Hi ladies and gentlemen, guys, eh? Wacheni niseme ukweli wa mambo kuhusu maandamano ya jana yenye imefanyika date 25th of June 2025. Wacha mimi niseme hii kitu initoke. Gen Z, nyinyi ndio mko na shida. I stand with police this round. I'm just from watching some of yesterday clips and guys, I was like, nimepata tu nikishout, piga huyo risasi. Serious, I wish God can tell you what I've said. Yaani nimeona Gen Z, unaona hizi duka zinakuanga za kuteremsha milango hivi unapandisha hivi. Yaani Gen Z sijui kijana amekuja akakatia hapo kifuli ikaanguka. Kakatia hapa ingine kifuli ikaanguka. Alafu akainua hivi, watu wakakuja sasa wakaingia ndani wakachukua vitu za watu. Sijui kalikuwa ka supermarket ama hiyo ilikuwa nini. Nimejipata nikisema piga risasi. Eish. Na niko hapa kwa nyumba peke yangu. Jesus. Tena nikaona kwa cooperative Gen Z walienda wakaingia wakaiba kwa cooperative bank ATM. Aish, Jesus. Nani aliwaambia pesa inalalanga kwa bank for once? Okay guys, according to this maandamano, unaona askari ndio wako na shida ama ni maGen Z? Do you think at some point this Gen Z, they are taking advantage of someone's properties? Huh? Yes, tunasema tunaenda maandamano, but kuna wale wako na ile lazima tutaenda kupora. Eh? Sisi haja yetu ni kupora. Haki ya Mungu, mbona mnajibebea laana? Yaani duka ya mtu mwenye amechukua mamilioni ama maybe mtu amechukua loan kwa mortgage, akuje aeke biashara yake ya maybe 5 million, 3 million, 2 million, 1 million, alafu wewe unaenda kuvunja duka ya mtu, unachukua vitu zote zenye zilikuwa hapo. Eish. At this time mimi kama ningekuwa president, kama ningekuwa in a position nisimamishe maandamano, I could have done so because guys, I'm having some headache na sijui kama zitawaisha. Oh no, the biashara zenye zinakuwa destroyed, man, I feel like they are mine. I feel, na nikiangalia vile Kenya sahi hakuna kazi, alafu munaendelea wale watu wenye wame struggle, mtu amechukua mpaka loan, munaenda munawaharibia vitu zao. Yaani munaacha duka yao yenye ilikuwa fully stocked ikiwa ni empty. Eish. Ai. Jesus. I think this is the high time. Mimi hata sishughuliki na wenye wanauawa. I'm sorry to say this guys. I'm sorry to say this. I know wanauliwa wakipigania nchi yetu. But sita nini polisi. I've seen another clip, Gen Z anachukua mawe, anaenda kwa polisi, anamwambia niue, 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 anamgonga gonga hivi na hiyo mawe. Na huyo ni polisi, ako kazi yake, amesimama tu. Badala uheshimu kazi ya mtu, unaenda kuambia polisi niue, unamgonga gonga na mawe. I've seen that clip, sijui kama mmeiona. Eh? Yaani polisi unamgonga anasikia uchungu na ameshika bunduki. Na unajua tuseme bunduki inabebanga risasi ngapi? Ni 17 ama zinakuanga ngapi? The moment huyo polisi maybe kama ako peke yake atashoot watu hapo hizo risasi ziishe, si unajua atauliwa. So unapata huyu polisi anasema, ai, acha tu anigonge, achana na yeye. And again I've seen another police mwenye alipigwa damu ikamwagika huku kote. Ni vile I can't share the videos here because they are too graphic. But we polisi jana wamekipata hata kama. Kuna huyu jamaa mwenye aliuliwa pale Thika Road, ni Matuu. Not Thika Road but Matuu. If I'm not wrong ni Matuu ama Thika Road.
Na Gen Z wakaenda police station ya Matuu, wakaharibu kila kitu. Pia nimeona polisi ya Makongeni kila kitu iliharibiwa. Now, if we are going to continue like this, who will take care of us? Because mimi ile kitu yenye naweza sema, like hao watu wenye wanaenda wanavunja maduka za wenyewe, wanaingia, si wapigwe risasi tu wakufe. Aki wapigwe risasi wakufe. Juu the moment unaenda unaingia duka ya mtu amechukua 5 million mortgage na hata zile vitu zake zote zenye ziko ushago, hata akiuza haziwezi fika hiyo 5 million. What do you expect huyo mtu afanye apart from kukufa ama kukua depressed ama kufanyiwa nini? Na ujue kuna kuanga na agreement ukipewa hizo maloans. Wewe umejifunza kukula seti ya wenyewe, ati unauliza maandamano itafika lini uende ukapore duka za watu. Gen Z, mimi for now, mimi nasema mtu apigwe tu risasi. Because what I've seen in those clips, manzi, watu wana take advantage of that maandamano. Nyinyi fanyeni zile vitu zingine zote, lakini msishike duka za watu. You guys have you seen what these Gen Zs walifanya pale CBD? Have you seen the clips of Gen Z robbing maduka za watu? Mimi hapo ikifika nasema mtu apigwe risasi. Mtu apigwe tu risasi mahali atapigwa risasi, mahali tu atapigwa risasi, apigwe risasi tu. Ai, Yaani maduka za watu zimejaa laptop. Zimejaa ma washing machine. Zimejaa makuka. Zimejaa ma TV. Mainchi zote za TV. Eish. Alafu nyinyi ma Gen Z munaenda mnavunja duka kama hiyo. Hata muogopi laana. Pigweni risasi mkufe. Mimi I'm tired of this now. Fanyeni maandamano lakini wacheni kuvunja duka za watu. Saa hii tukiendelea na hiyo maandamano sijui kila mtu atakuwa mwizi hii Kenya. Including you and me tutakuwa wezi, because how are we going to survive? If maduka zote ndio hizo mmevunja, mnavunja mpaka bank. Cooperative bank yenye iko na CCTV. Are you out of your senses, man? Ai, hapana. Hii maandamano mimi hata nikisikia tena kuna maandamano mimi sijui. Sijui mimi hata sijui. Mimi sasa tutaelekea wapi? Kama kila siku kukikuwa na maandamano lazima maduka za watu zivunjwe. What kind of maandamano is that? And then you are saying it's a peaceful maandamano. Polisi wote waachiliwe wapige hawa watu risasi. Kama kila mtu atakufa akufe tu hiyo siku. We are tired of this. Watu wa mumeenda mmevunja maduka za watu, wamekuwa na depression, watu wamejiua kwa sababu hawajui watatolea wenye hizo pesa wapi. Ai, mimi I'm sorry but mimi nimechoka na hawa watu.